Shooting inaundwa na wachezaji wa Kitanzania, na ninadhani mmeshuhudia na mmeona mchezo ambao wameuonesha katika uwanja wa Taifa hii leo. Wazee wamechanganyikiwa, nguvu ziliwaisha, uwanjani maelewano yalikuwa hakuna. Ndo sababu unaona mtu professional anapeleka mguu, anapiga hewa, mpira unapita pembeni, kwa maana kwamba maarifa yaliondoka kabisa kutokana na namna walivyokuwa wakipelekwa uwanjani. Sasa sisi kilichofanyika leo sio kwamba ndo mwisho. Tunaye mwenyekiti ambaye hamasa yake ni kubwa. Tarehe 11 ya mwezi wa 6 tumelipa mshahara kwa vijana. Timu gani imefanya hivi? Simba wamefanya hayo? Hawawezi kufanya. Yanga wamefanya hayo? Hawawezi kufanya. Kwa hiyo vijana wanacheza bila stress yoyote. Kwa hiyo hili ni waeleze wa Tanzania kwamba endapo tutawalipa vizuri vijana wa Kitanzania maslahi yao na tukawalipa pesa nzuri ya kutosha, wakacheza bila manunguniko, wakacheza bila stress, watafanya mambo makubwa. Hao mnao watoa huko sijui kina nani, sitaki kuwataja kwa sababu itakuwa aibu hapa, hawana lolote kwa vijana wa Kitanzania wa sasa wanaocheza Ruvu Shooting. Nadhani mnawajua. Mimi niseme tu kwamba soka la Ruvu Shooting kwa sasa kwa nchi hii, pengine Ruvu Shooting ina sifa kabisa kwa sasa kuteuliwa kuwa timu ya taifa la Tanzania kuiwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa, kwa sababu mchezo wake inaocheza kwa sasa ni mchezo wa hali ya juu sana. Simba kupata sare ni huruma tu za Mwenyezi Mungu, kwamba pengine wangepata kufungwa ingekuwa shida, lakini kwa kweli uwezo wetu ni mkubwa sana ukituwezesha, ukitulinganisha na klabu ya Simba kwa sasa. Asanteni sana.